Kocha, tumeshuhudia mazoezi ya mwisho kabisa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuvaana na Simba siku ya kesho kwenye uwanja huu huu. Kipi cha tofauti ambacho kimeongezeka kwenye klabu yako kabla ya kwenda kuvaana na Simba hiyo kesho?
Mimi nafikiri kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kama mlivyoona tumemalizia mazoezi yetu jioni, lakini kwa macho yenu mmeshuhudia morali ya wachezaji ikiwa juu. Hicho ni kitu kizuri kwetu sisi kama technical bench. Unaona mazoezi watu wamechangamka kuonyesha namna gani wanaitaka mechi ya kesho. Cha msingi ni kuomba Mungu kesho wachezaji waamke kama mlivyowaona. Na tumekuja kutoka Mbeya, lengo letu kupata pointi 3.
Kocha, kwenye mchezo wa mwisho ambao mlicheza hapa dhidi ya Azam FC mlipokea kipigo kizito sana cha magoli, na mchezo wa awali kule Sokoine Simba watakumbuka mlitoka nao sare ya kufungana kwa goli 1-1. Watakuja wakiwa na hasira, pengine mmejiandaa kuhakikisha kwamba mnawazuia kwa kiasi gani?
Kwanza tunalitambua hilo kama ulivyosema awali kwamba tumepoteza mchezo mechi iliyopita kwa idadi ambayo sio ya kuridhisha. Lakini football iko hivyo. Watoto wa mjini wanasema ukiingia kwenye mfumo wa mtu unapata adhabu kama hiyo. Nafikiri tulifanya makosa na ndio maana tukapoteza mchezo kwa idadi ile. Lakini sisi kama technical bench pamoja na wachezaji wetu tumeliona hilo. Nafikiri imekuwa story Mbeya City kufungua 6. Imekuwa ni ajabu. Kwa hiyo na sisi wenyewe hatukutarajia. Kwa hiyo tumekaa na wachezaji wetu, tumeongea, tumeona namna gani Simba ni timu nzuri, ina wachezaji experience, lakini wanachagizwa na unajua motivation, wametoka wako Dubai sasa hivi. Najua watarudi, watataka kuwaonyesha, wamerudi, watataka kuwaonyesha washabiki wao kitu gani wamekifata kule, na wanataka uwanja uone namna gani wamejiandaa. Lakini tunalijua hilo na sisi tumejiandaa. Muhimu kama nilivyokuambia, umeona motivation na umeona uchangamfu wa wachezaji wetu na wanalijua tunaenda kucheza na timu kubwa, na wachezaji wetu na imani watatupa kile ambacho tunakifikiria, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua. Sisi tunapanga, lakini na Mungu naye anapanga. Lakini the way tulivyojiandaa tunaamini tutapata point 3.
Mwalimu, zaidi ya saa zima mlikuwa mnafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kumkabili Simba. Simba umerejea hii leo na mchezo kesho. Pana shaka kutakuwa na utofauti kidogo, unarejea leo alafu mchezo kesho. Inaweza ikawa na advantage yoyote kwenu ninyi kwenye maandalizi ama kuelekea kwenye mchezo huo?
Siamini kwa sababu ukizingatia sisi tumetoka Mbeya tunatumia masaa karibu 24, sio? Wenyewe wametoka Dubai lakini wametumia masaa almost 6-7. Kwa hiyo nani unafikiri atakuwa na uchovu zaidi? Kwa hiyo mpira wa miguu unategemea ulijiandaje kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kufanya recovery nafikiri Simba wanaweza wakafanya recovery na wakarudi kwenye, lakini ni timu ambayo ina experience ya michezo ya kimataifa, wanasafiri sana, hilo kwao haliwezi kuwa shida. Shida kwetu sisi namna gani tunawakabili. Kama nilivyosema, wanatoka huko wakiwa na hali ya juu, watataka waonyeshe washabiki wao kwamba namna gani walikuwa Dubai, wamefanya nini, lakini pia na wameongeza wachezaji nafikiri, sio? Na sisi tumeongeza wachezaji wawili watatu, nafikiri kuna kitu.
Tumemwona Kihimbo, tumemwona pia.
Umeona Abdulrazak, Nis James Msuva, nafikiri kuna kitu na sisi kimeongezeka. Na sisi ni timu kubwa, timu nzuri, tunaiamini, tunaamini wachezaji wetu. Tusubiri dakika 90 zitasema.
Mwalimu, pamoja na morali ambayo tumeshuhudia kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo, lakini hapana shaka mnafahamu kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji. Mechi iliyopita dhidi ya Azam mlipokea kipigo cha magoli mengi zaidi.
Exact.
Kuna namna mmejiandaa namna gani kuto kujirudia kwa yale ambayo yalitokea kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Nimesema awali kwamba tunaiheshimu Simba. Unapozungumzia Simba ni timu ambazo sisi tunaamini ndio timu kongwe kubwa hapa Tanzania, yani Simba na Yanga. Kwa hiyo maandalizi yake obviously yatakuwa serious. Serious sio technical bench, lakini na timu wachezaji kwa ujumla. Unajua namna gani wachezaji wanavyokutana na zile timu wao wanajitolea. Sisi tunaweka vitu lakini wao wanakuwa na 100% ya kujitoa. Umeangalia mechi ya jana ya EF na Yanga, ule ni mfano. EF waliingia wakawaheshimu, matokeo yakawa vile. Kwa hiyo nikasema tusubiri dakika 90. Sisi wachezaji wetu wanajua namna gani tunavyokucheza. Sio mara ya kwanza kucheza na Simba, sio mara ya kwanza kucheza na Yanga. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana ya kushindana na timu ya Simba.
Shukrani.
Asante sana.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.